Right, sasa Gen Z tumeamua we are now going to build our own churches, our own hospital and our own police station. By the way, kuna ile hospital, they say that Gen Z they want to build their own hospital and hii hospitali itachukua almost 3 billion Kenyan shilling so that hii structure venye unaiona kwa screen yako ikuji kwa yote complete. Na hey, this is something very possible. So kitu mimi nataka kuuliza tu, labda unaniwatch saa hii, hii kitu really inaweza make alafu kujua kama up na police station yao ama come up na like ka mini government inside the government, will really the government yenye iko ya William Samoei Ruto accept Gen Z to make such like move? And labda tuna kabla tuja dive in kabisa kuonana na hii OC, wacha sasa kabla tutaingia deep sana kuangalia mambo na OC, kindly please, kama unatutazama for the first time, click that subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Pap trend yoyote tukipiga kama hii, YouTube itakuwa inakupea notification. Now hii OC itachukua bilioni 3. Kujenga OC si rahisi, na pia kuna kitu inaitwa management. Gen Z watamanage kumanage OC yao, yafaa ulipe those workers there, and tunaona that workers or rather those people that watakuwa ingia kwa hiyo church, hiyo OC watakuwa hawalipi chochote. So what running ya kurun OC itatoka wapi? Na madawa tunaonanga ziko very expensive, even though tuko na any third party kama donations zita come in, but now the problem is to sustain these things. Will they sustain hii kanisa, hii hosi wa Manza? That's the big question that we all have to ask. After then they will go to petrol, police station. Will Kasongo actually accept them to do inside his own government? Ama na vijana siku hizi tumeanza tuna story zetu za majaba. Actually seems something very difficult, but let's wait and see how it will be. Labda wataenda live kule, they will changa who will nani atasimamia, the person mwenye atasimamia. Let's wait and see how things is going to unfold. But for me it seems to be something very difficult, but let's wait. Wacha tungoje wakianza the foundation, wapate land, wajenge, waanze foundation from scratch, then tuta believe tuko serious na we can make something big, even though we don't depend on politicians, but other move like say inaitwangaje, government clearance, will they clear them? Wacha tungoje mambo itakapokuwa kuendelea. Okay, tukimalizia, that's a question that I post to you: will you support this private Gen Z hospital that is yet to begin, or rather wewe unasema they wait until 2027 waongee kwa ballot? With me here, nimeenda mbio tena sana.